Karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa ya Fresh TV Tanzania, na kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimekuambia ewe mdau kwamba leo tuna exclusive mbalimbali ambavyo tumefika Kigamboni hapa, lakini mbele ya kamera yako nayemuona hapa ni Queen ambaye tulishawahi kuwa naye interview Kidimbwi akiwa kama dancer wa Mbosso, lakini leo hii mimi nimekuja naye tofauti kidogo. Nyimbo ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye platform mbalimbali, nadhani hata wewe pia utakuwa ni shahidi. Ukimwangalia tu utakuwa ushamuona kwenye video ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Queen huyu hapa leo tutaenda kuzungumza naye mengi sana kutoka hapa, panaitwa Smart Joint. Leo amekuja kuwasupport kaka zake wakina YLB, wakina Dayo na kadhalika, lakini ndio nataka tuzungumze naye kupitia red carpet. Mambo vipi Queen?
Mambo poa, mi mzima.
Mzima bwana, tulipiga story ukanieleza mambo yako mengi uliopitia kwenye kazi yako ya kudance na vitu vinginevyo, lakini ukanidokeza kwamba bwana, mimi pia ni video vixen, lakini nimekuona kwenye video uasilia umeucheza vizuri kabisa na video imekuwa kubwa sana. Mavokali alikuwa approach vipi kwenye ile video? Kwa tuanzie hapo kwanza, kukutana wewe na Mavokali ilikuwaje?
Mavokali hajaanza kuniapproach mimi kwenye video yake, hapana. Ila nyuma, unajua watu wanaokua, yani tuseme tunaokua, tunakutana kwenye njia moja, sehemu nyingi nyingi, kwa tunajuana maeneo mbalimbali. Tumekutana nyuma tu muda kabla hata ya video yake. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakuja kuwa vixen kwenye video yake. But ndio hivyo, amenikubali, amenielewa, kanipa chance ya kuwa vixen kwenye video yake.
Sasa first time anakupigia simu, bwana Queen, bwana hebu sikiliza hiyo ngoma, nataka uo ndani uue. Uliipokeaje?
Kwa mimi nilipokea kwamba nitaenda kucheza. Hakuniambia kama nitajitreat like a vixen. Aliniambia tu kuna ngoma yangu hiyo hapo, akanitumia, ngoma ilikuwa kali sawa. Then akaniambia inabidi tuiue hiyo ngoma. Nikamwambia sawa, kazi yangu siku zote ni kuua, siwezi kuharibu. Basi nika appreciate. Yes.
Nikupe kidogo mauzui ambayo kwenye video nilikuangalia. Ilianza kama mnavamiwa hivi kwenye supermarket, ulikuwa uko chini pale, watu wanaambiwa usitumie simu, usitumie nini, lakini Queen alikuwa mbishi, akachukua simu na kutaka kupiga. Ile situation watu wengi walijiuliza sana, ndio maana ukaitwa wewe ni komando pale. Hebu niambie ilikuwaje?
Ni kama movie tu. Ni kama movie kwamba dada mimi tumevamiwa, nahitaji msaada, nataka kupiga simu polisi. Lakini bahati mbaya nikashikwa na jambazi, ila moja ya wale wale jambazi ambao walikuwa wote
Akakuelewa.
ameni admire, amenisoma. So akanisaidia.
Sawa, lakini mwisho wa video inaonyesha pia baada ya wewe kutoka na Mavokali kuingia room nini na vitu vingine kuendelea, ikakudondoka kitambulisho na kukuona kwamba wewe ni askari kumbe. Mavokali akaamua kukuwekea mikono tu bwana wewe.
Tena mpelelezi, tena askari mpelelezi. Yes, hiyo ilikuwa ni idea ya mtu aliyomtengenezea movie yake hiyo. Lakini mapenzi bwana, si unaelewa tena, mapenzi hayafichiki, alafu ni kama udhaifu. So ilibidi mimi ni act kama mdhaifu kwake, sijiwezi. Ndio hivyo.
Kama ngoma imekuwa kubwa sana ujue Queen, na imeenda mjini. Yaani sasa hivi ukizungumza kwenye mapati kama haya lazima uisikie.
Usiseme mjini, sema duniani. Ngoma imeenda duniani. Sio unaelewa? Ngoma iko duniani, haiko mjini.
Hebu sasa tuzungumzie Queen mafanikio baada ya ile ngoma Mavokali kuiachia. Kuna kitu gani kimeongezeka kwa Queen ukiachana na kudance na Diamond na vitu vinginevyo? Sasa hivi simu hata za kuitwa sana kwenye video nyingi, watu wameona wewe tunaweza tukaenda naye mjini.
Yes, kwa sababu hawakutegemea. Washanzoea mimi kama dancer, lakini mimi ukiniangalia nina muonekano. Na haki ya kuwa vyovyote vile, unaona? So kwangu mimi imenisaidia pia, sawa, nimepata video zingine za kuwa vixen, pia nimepata watu wengi sana TikTok, I mean followers. Pia nimejulikana nje, ukiachana na huku, huku kawaida kila siku tunaonekana, ila nje huko duniani huko mimi sijawahi onekana, but nimeonekana kwa mara nyingi sana. Hiyo.
Nikuulize swali la kizushi. First time labda Diamond alivyoiona ile video na akasema yani huyu mtoto unamuonaga tu unamchukuaga kama dancer, lakini kumbe naweza nikamweka pia akawa main wa video yangu. Hajawahi kukusifia kwenye hicho alichokiona?
Maybe akikaa labda huko, mimi sijui, sikai naye, tukutane kwenye kazi, tunafanya kazi, imeisha hivyo.
Hata Mbosso hajawahi kukupigia hata simu jamani, kukupa hongera?
Sasa ongelea nini wakati unajua ni kazi yako? Unasubiri kusifiwa? Ah, utachelewa. Oh, ndio hivyo tu.
Sawa. Mimi kwanza ninachokikubali kwako Queen ni msichana ambaye unapambana. Naona una hatua kubwa unakuja baadaye kuja kuwa msichana ambaye unaweza ukawa na jina kubwa zaidi ya hapo ulipo. Tuzungumzie kwanza maisha ya Queen sasa hivi.
Kwenye kazi yake anayoifanya na ana kitu gani anakiandaa kwa ajili ya kuweza kuwa queen mkubwa? Kwa sababu sasa hivi ushakutana na watu wengi queen. Sura yako watu wengi washaijua. Tunakufanyia kama hiyo interview na vitu vinginevyo. Tunataka tumuone queen kwenye ukubwa ule sasa. Matarajio yetu.
But mimi sio queen, ila naweza kufanya uqueen, sawa? Mimi ni dancer, ingawa najua baadaye nitakuja kuwa dancer mkubwa kama walivyokuwa wengine, sababu ni ndoto yangu. Na pia naweza kufanya vixen, yani niseme hakuna ambacho nashindwa kufanya, iko hivyo. Kwa kila kitu kiko na mipaka yake, hakuna jambo ambalo linanishinda. Mimi hata kwa mfanyakazi wa ndani nakuwa, yaani hilo liko wazi.
Sawa. Unamuelezeaje Dayo, msanii kama Dayo kwako?
Oh, kusema kweli Dayo mimi ni fans wake namba 1. Anafanya vizuri, ana kipaji, anakitumia vizuri. Cha kumshauri tu hapo, apambane, aongeze juhudi, aongeze muonekano basi.
Sema mavokali mkali ujue. Mavokali mkali yani natamani kama nione kama kuna mavokali hivi afu kuna sijui.
Unataka muone mambo gani?
Yani ujue ile video ile yani naitamani yani ije kwenye uasilia.
Sasa unajua hakuna kitu kazi kama kudate na star. Kwa mimi siwezi kudate na star. Mimi ukitaka ni date, maybe ni date na mtu ambaye ni wa kawaida sana, ni normal yani, ambaye hahusiki na chochote yani, na asiwe mtoto awe mtu mzima. Hivyo.
Sasa imetokea, unajua hata watu wengine angalia Zuchu alikotokea. Kaka na bosi kamweka mjini, lakini sasa hivi lakini tumeona hapa mmetokea, mmekuwa mnaendana sana mavokali na wewe mnaendana unajua ukiangalia.
Mavokali tunaendana, maybe tukulane tuachane. Ndio kilichobaki kusema kweli. Mahusiano uongo, uongo, tutatesana sana. Kwa sababu yeye ni mwanaume alafu mimi mwenyewe bado ni binti mdogo, bado mbichi. Haya, mtu kaniona kanitolea macho atavumilia. Mapenzi yako hivyo ataumia. So na mimi nataka kujiachia, napenda kujiachia.
Anyway, bwana finali zinakaribia hapo tarehe 19 Ufaransa, tunaenda kukutana na Argentina pale. Sasa sijui kwako hii unaizungumziaje hii finali ya kombe la dunia?
Kwanza nina pressure, naogopa mpira.
Unaogopa?
Yes.
Au kwa sababu tumetolewa Morocco?
No, nina pressure, naogopa mpira.
Kwa nini?
Naogopa sana.
Kwa nini?
Yaani unakutia wasiwasi, una amani, una raha. Ndio maana naogopa kabisa mpira. Ndio maana mimi napenda mziki kuliko chochote kile. Yes.
Wewe ukisikia mziki hata kwa jirani anaona furahi.
Tena nikikaa nikisikiza albamu ya Marioo navurugwa. Yaani albamu nzima inanivuruga.
Okay, Marioo bwana ni msanii ambaye tunaweza tukazungumza kwamba ni msanii kila siku anaonekana ni mtu wa tofauti. Unamzungumziaje Marioo?
Cha kwanza ana ladha. Yaani ana ladha mpaka yani if you shy feel unaelewa. Nampenda yani nampenda na appreciate.
Ana ngoma yake moja anasema sina baya, ana baya na Chibudenga, ana baya na Alikiba wala Rayvanny. Wewe hilo unaipa ngapi?
Yes, ni kweli ukiachana na hiyo nyingine inaitwa Anisamee.
Sawa. Kwani umepitia pale?
Hiyo inanivuruga sana. I say mimi nikuache kusema kweli. Muda wangu umeenda muziki unalia huko ndani.
Poa poa mwanangu, haina noma. Show up.